Watoto wako waliokusanyika masaa na dakika hii wapate kuyasikiliza maneno yako ya uzima. Karibu Yesu, ukae pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho, tukuone wewe ukisimama na kuonekana. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Jioni ya leo tutakwenda kujifunza somo kwa ufupi. Kwa wale wanaoandika, kichwa cha somo nimekipa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wanaandika, kichwa cha somo nimekipa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu sana kwenye maisha yako au kwenye ujana wako au kwenye kazi yako, kwenye familia yako, utakuwa na amani tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu kuna faida sana. Tukisoma kile kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 22 kifungu kile cha 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi Ayubu alikuwa akihamasisha watu kumjua Mungu. Ukimjua Mungu sana utakuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa nini? Kwenye kila kitu unachokifanya, ukimjua Mungu ukamtanguliza Mungu, atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hata kuacha kwenye kazi yako, hata kuacha kwenye biashara zako, hata kuacha au kwenye jambo lolote ile unalolifanya, ukimjua Mungu hata kuacha, mema mengi atakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata kumjua Mungu kwa njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kumjua Mungu tu kwa midomo tusiposoma maneno ya Mungu au tusipokuwa watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kile kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 9, Yeremia 9 kifungu kile cha 23 hadi 24, neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunaona katika kitabu hichi pia cha Yeremia neno la Mungu linajieleza wazi. Anasema Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuasa, anatusisitiza kwamba tusijisifu kwa sababu tuna hekima sana au tuna mali nyingi au labda wewe ni mzuri sana. Usijisifu kwa hilo, jisifu pale ambapo unamjua Mungu na kumtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani tunapojisifu mbele za watu tujisifu kwa sababu tunamjua Mungu, tujisifu kwa sababu tunamfahamu Mungu. Maana ukimfahamu Mungu utajishusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utakuwa na utajiri, utawajali na wenzio, lakini usipomjua Mungu ndo pale ambapo mtu akija hata kukuomba msaada unaenda kumtangaza mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama vijana, hebu tujisifu kwa sababu tunamjua Mungu. Tujisifu kwa sababu tunamfahamu Mungu ambaye ametuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukimjua Mungu sana utakuwa na amani, wala hautokuwa na vitu vyovyote vile ambavyo vitakukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona hata Yusufu alikuwa ni kijana kama sisi, alipitia changamoto nyingi, lakini kwa sababu alimjua Mungu hakutetereka wala hakukata tamaa. Alienda kwenye nyumba ile ya Potifa, mke wa Potifa akataka kumkatisha tamaa, kuua kipaji alichokuwa nacho, lakini kwa sababu alimjua Mungu alisema, hapa ninapita tu, ninajua Mungu ameniandalia sehemu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia matokeo yake alikuja kuwa mkubwa kuliko hata Potifa. Kwa hiyo na sisi kama vijana, hebu tujisifu kwa sababu tunamjua Mungu. Tutembee katika sheria za Mungu. Tutembee hata kama tutakuwa na hekima au tuna kazi, mwingine hana kazi, usimdharau. Hebu jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua Watu, utakuwa ni mtu ambaye unapenda kupatanisha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi kumjua Mungu, tutamani kumjua Mungu sisi kama vijana.
Amen.
Tukimjua Mungu kuna faida sana, Mungu atatushindia na kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone ile njia ya kwanza ambayo itatufanya tuweze kumjua Mungu, ambayo ni kwa kusoma neno la Mungu.
Amen.
Tusome ile Zaburi ya 119 kifungu kile cha 105. Zaburi 119 kifungu kile cha 105. Neno la Bwana linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nimesema tunapata kumjua Mungu kwa kusoma neno la Mungu?
Amen.
Neno la Mungu hapa linasema kwenye hii Zaburi 119 ule mstari wa 105, neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema hapo awali kwamba ukimjua Mungu atakuongoza kwenye kila njia.
Amen.
Hata kama utapita kwenye changamoto yoyote ile, hautokata tamaa wala hautarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutamani kumjua Mungu na kusoma neno lake liwe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, ili tuweze kumwona Mungu akitufanikisha kwa kila jambo tunalolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia ya pili ni maombi.
Amina.
Maombi yasipungue ndani yetu sisi kama vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano kama hichi kipindi ni kipindi cha Kwaresima, ndio labda wewe Jumatano huwezi kufunga, basi na hii Kwaresima basi tusogee mbele za Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe watu wa kumtafuta Mungu kila itwapo leo sisi kama vijana, ili tupate kumwona Mungu akitufanikisha na tuweze kuwa na amani ya huyu Mungu ambaye anasema tukimjua yeye tutakuwa na amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tusome kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 6 kifungu kile cha 18. Waefeso 6:18, neno la Bwana linasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linatuasa kwa sala zote na maombi yote tukisali kila wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajatuambia tusali tu leo, labda hichi kipindi cha Kwaresima tu ndio tuwe na maombi. Hapana. Mungu anatamani tusali kila wakati, kila itwapo leo, tuwe ni watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tupate kuzungumza naye ni kwa njia ya maombi na kusoma neno lake, ndipo ambapo tunamjua Mungu.
Amen.
Ukisoma neno la Mungu kuna mambo mengi. Neno la Mungu linafundisha humo humo, linaonya, linakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupata maelekezo usiposoma neno la Mungu, wala huwezi kujifunza usiposoma maneno ya Mungu.
Amen.
Pia tuone faida za kumjua Mungu. Nimeorodhesha faida moja, lakini faida ni nyingi sana za kumjua Mungu. Ya kwanza, unapata amani ya kweli. Tusome ile Isaya 26, Isaya 26, Isaya 26 kifungu cha 3 kinasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona faida ya kumjua Mungu, unapata amani ya kweli. Pia Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuwa na amani kamilifu.
Amen.
Hata kama ukikutana na changamoto yoyote ile, hautaogopa, kwa sababu unajua Mungu yuko pamoja nami, ananipitisha tu hapa. Ninapita kwa muda kitambo, lakini ninaenda kwenye furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutamani kumjua Mungu sisi kama vijana, mimi kama kijana, wewe kama kijana, kama mama, kama baba mwenye familia yako, tamani kumjua Mungu.
Amina.
Ukimjua Mungu, kwa Mungu ndio kuna amani, kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione labda unafanya vitu vinaenda ukahisi labda ni kwa akili zako. Hapana. Mungu akiamua kuondoa kitu, akuleta hata ugonjwa tu kwenye familia yako, amani inatoweka. Lakini ukimjua Mungu unajua haya mambo ya magonjwa ninapita tu, lakini kesho yangu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutamani kumjua Mungu.
Amina.
Ukimjua Mungu, yeye anasema atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamlinda mtu yule ambaye anamjua, anatamani kumjua na ambaye anamtumikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama utamani kumjua Mungu, maana yake haumpendi, hautamani kumtumikia. Kwa hiyo Tuweze kupata ile amani ya kweli, ili aweze kutulinda na kutuongoza kwenye kila jambo tunalolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awabariki. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sehemu ya maneno yako umetufundisha jioni ya leo. Tunakushukuru Yesu, tupe neema yapate kibali ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuyatunza na kuyafanyia kazi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.